Sasa inafuata ibada ya daraja takatifu ya ushemasi na daraja takatifu ya upadre. Kiti cha Baba Askofu kitawekwa hapo mbele, na baada ya hapo yule anayetarajiwa kupewa daraja ya ushemasi atatambulishwa na shemasi aliyeandaliwa, na baada ya kutambulishwa mkuu wake wa shirika atamwombea kwa Baba Askofu apokee daraja hiyo ya ushemasi. Baada ya hapo atarudi katika kiti chake, na baadaye watatambulishwa wale ambao watapokea daraja takatifu ya upadre, na kisha kutambulishwa wakuu wa mashirika watawaombea kwa Baba Askofu Mkuu kupewa daraja takatifu ya upadre. Baada ya hatua hiyo, Baba Askofu Mkuu atawapatia mafundisho rasmi ya kanisa yanahusiana na daraja hiyo takatifu, ambapo watakumbushwa wajibu wanaouendea, lakini hata sisi waamini tutakumbushwa wajibu wetu kwao ili waweze kutimiza majukumu yao vema. Baada ya maelezo hayo rasmi ya kikanisa, itafuata hatua ya kuweka ahadi, waweze kuonesha utayari wa kupokea daraja hiyo takatifu. Kwanza akianza yule anayetarajiwa kupata ushemasi, na baadaye wale wanaotarajiwa kupata daraja ya upadre. Na kila watakapokuwa wanamaliza kufanya ahadi hizo, watafika mbele ya Baba Askofu na kupiga magoti na kuweka ahadi ya utii. Wito huu wa daraja takatifu tunaitwa kutenda kazi kwa niaba ya Kristo, na hivyo kuweka utii ni ishara ya kutii mamlaka halali ya kanisa ambayo inamwakilisha Kristo mwenyewe. Baada ya hatua hiyo, tutaalikwa kujiunga na kanisa la mbinguni kuwaombea kwa litania ya watakatifu wote. Makandidati wateule wetu watalala kifudifudi, ishara ya kujitoa kamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu na utayari huo wa kutumikia. Na baada ya litania hiyo, tutaanza kwanza na yule anayepata daraja la ushemasi kupiga magoti mbele ya askofu mkuu, kuwekewa mikono, na baadaye itasaliwa sala maalumu ya kumweka wakfu kuwa shemasi. Baada ya sala hiyo, tutamwalika padri aliyeandaliwa aweze kumvisha mavazi rasmi ya kishemasi, na kama tulivyosikia mafundisho ya Baba Askofu Mkuu kwamba kazi yake rasmi ni kuhubiri neno, atakabidhiwa kitabu cha Injili na kutakiwa amani na Baba Askofu Mkuu, na kisha atakwenda mahali ambapo pameandaliwa altareni kwa ajili ya kukaa yeye. Baada ya hapo watajongea wale wateule wa upadri, nao watawekewa mikono kwanza na Baba Askofu Mkuu, kisha mapadri wote wanaoadhimisha misa hii takatifu, na baada ya hapo itasaliwa sala ya kuwekwa wakfu na Baba Askofu Mkuu, na kisha sala hiyo watakuwa wamekuwa mapadri. Tutawaalika mapadri wale walioandaliwa kwa ajili ya kuwavisha rasmi kipadri. Baada ya hapo watakuja mmoja mmoja mbele ya Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kupakwa mafuta ya Krisma takatifu katika viganja vya mikono yao.
Mafuta ya Krisma yanatumika katika sakramenti tatu. Sakramenti ya ubatizo wanapakwa katika utosi, katika paji la uso. Sakramenti ya upadre wanapakwa katika viganja ili waweze kwenda kutakasa, waweze kwenda kubariki watu. Na kwa sakramenti ya daraja takatifu au ya uaskofu wanapakwa utosini. Baada ya hapo watakabidhiwa zana za kazi, yani mkate na divai, ambapo ni kazi watakaoifanya kila siku kuadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu altareni. Kisha tutatakiana amani na Baba Askofu Mkuu na baadaye mapadri wote, na basi baada ya hapo ndipo tutakuwa tumehitimisha ibada hii. Tunaomba watakapokuwa wanateuliwa na Baba Askofu Mkuu tusishangilie wala kupiga makofi, bali tutaalikwa kuitikia tumshukuru Mungu. Makofi na vigelegele vitafanyika baadaye wakishafikia daraja wanayotarajiwa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakukaribisha sasa kwa heshima na taadhima, tuongoze katika kutoa daraja hizi takatifu.